Nikamuomba Jalali tuepushe na dhoari ya wanadamu. We mtamtam kama pipi na switi arote rote fundi kwenye kwichikwichi shepu vipi kama lote vichecheni shadilipi sitaki chiti watoke.
Save.
Aha.
Tumekuwa dakika 20 tu hapa, fanya ushuke.
So unaonaje Uganda?
Kwa kweli Uganda ni nzuri, tofauti na vile nilivyokuwa nafikiria kichwani kwangu, imaginations zangu ni tofauti kabisa na nilivyoikuta Uganda.
Okay.
Nimefurahia Uganda, yani kwanza ni kijani, lakini watu wake pia ni wakarimu, ila ni waoga wa lugha ya Kiswahili, waoga sana.
Okay. Okay.
Yaani hawajahamasika sana katika kujifunza lugha ya Kiswahili, lakini tunaamini kwa wale wachache ambao tayari wako vizuri kama wewe, naamini kwamba watajifunza tu, na sisi tuko tayari kuwasaidia, kuwatia moyo na kuwasapoti.
Okay.
Mimi hata wakiniambia nije nifundishe Uganda nitakuja tu ili nije niwasaidie kuwafundisha Kiswahili.
Okay. Oh, karibu. Oh. Okay, ni umevutiwa na nini sana Uganda?
Kwa kweli kilichonivutia zaidi Uganda, wanafunzi. Unajua mimi ni mwalimu.
Okay.
Wanafunzi wamenifurahisha sana kwenye performance zao, lakini nimefurahia mandhari. Mandhari ni nzuri sana. Chakula, Uganda kuna chakula sana, isipokuwa sasa culture na utamaduni wao kwa chakula chao kidogo sisi kinatupatia shida.
Oh.
Kwa hiyo kuna vile tunaweza kula na kuna vile ambavyo inabidi tujifunze taratibu taratibu, lakini all the way mambo ni mazuri sana.
Okay. Unasemaje?
Nimeipenda Uganda kwa kweli, nimeipenda Uganda.
Wow.
Uganda ni milima ups and down, ni milima na miteremko, milima na miteremko, yani ina hivi ina hivi, haina ile flat area.
Okay.
Yes. Alafu nimependa uwanja wa Kololo, nimeupenda sana, lakini foleni na bodaboda Uganda, foleni na bodaboda ni balaa, foleni na bodaboda ni balaa Uganda.
Yeah, okay. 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 Bala, unasemaje kuhusu kongamano?
Kongamano ni fantastic, kongamano limefana.
Shule ya Upili ya Jeshi ya Bongo.
Tumekutana na walimu wetu ambao walitufundisha miaka mingi iliyopita, maprofesa, madaktari. Kwa mfano mimi nimekutana na profesa wangu ambaye alinisimamia kwenye dissertation yangu wakati nafanya masters ya Kiswahili fasihi, Profesa Mutembei. Alafu nimekutana na Daktari Edith, nimekutana na Daktari Mosha, hao wote walinifundisha University of Dar es Salaam. Kwa hiyo imenifanya kukutana na watu mbalimbali kama wewe Christian, nimekufahamu, kumbe ni Mtanzania mkongwe, ni Mkongo Lakini Kiswahili chako kimenyoka hivi kama mtizeni.
Okay. Ya Mkongo. Wow.
So nimefurahi sana. Nimefurahi Uganda hapa pana Wasomali wengi, pana Wakongo wengi, pana Turkish, yani pana makabila mengi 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 mengi. Uganda is a free state.
Okay.
Yes.
Asante sana kushiriki kwenye kongamano. Asante tena, karibu Uganda.
Nashukuru, asante sana. Asante, asante sana.
Kutoka Kampala, Uganda. Yes, hapa tuko Kampala, Uganda direct na
Unaitwa nani?
mimi naitwa Christian Rusembuka toka Uganda. Tuko direct hapa na wadau au walumbi wa Kiswahili toka Tanzania. Tuko kwenye kongamano la kimataifa la Kiswahili nchini Uganda. Hapa upo direct Kampala, Uganda.
Sawa sawa. Unajua nimekuwa nikisikia Christian Christian anatuongoza, atatuongoza. Wewe ndio umekuwa ukituongoza kwenye msafara wa magari hapa Uganda tusipotee. Christian, wewe ni Mganda kwa asili?
Hapana, kwa asili mimi si Mganda, mimi ni Mkongomani.
Wewe ni Mkongomani na sio Mtanzania.
Ndio. Na si Mtanzania ila
Mbona unaongea Kiswahili kilichonyoka hivyo my dear?
ya kwa sababu mimi Mlumbi, mbobezi wa Kiswahili mwenyewe kabisa.
Wewe ni Mlumbi, mbobezi wa Kiswahili mwenyewe.
Yeah.
Uganda una muda gani hapa?
Uganda na miaka 12.
12. Kuanzia mwaka gani?
Kuanzia mwaka 2013.
Kuanzia ulikuja bado mdogo eh?
Yeah.
Ulikuja kimasomo?
Yeah. Nimekuja kimasomo.
Ulikuwa unasoma chuo gani?
Nimefanya primary, nimefanya secondary. Secondary hapa.
Na kwa sasa unajishughulisha na nini hapa Uganda?
Hapa najishughulisha na mambo tofauti. Mimi ni mwenyekiti tawi la Kiswahili Jumuiya ya Canada.
Jumuiya ya Kadada.
Yeah.
Okay. Nini maana ya Kadada?
Canada, mimi ni tawi, yes, mimi ni tawi ya Jumuiya ya Canada hapa Uganda.
Canada. Okay. Kwa nini mnaita jumuiya ya Canada? Uliwahi kuishi Canada?
Kwa sababu kuna walumbi wa Kiswahili wabobezi ambao wanatetea Kiswahili Canada. Sasa wanatetea, yes, wapo huko nje kama diaspora.
Wanapeleka Kiswahili Canada. Okay.
Yes, sasa
Kwa nini sasa Uganda alafu mnaitwa Canada?
yes, kwa sababu sisi ni tawi lao.
Nyinyi ni tawi lao. Kwa hiyo tawi hili limeanzishwa na Waswahili wanaoishi Canada.
Yes. Yeah.
Okay, kwa hiyo wao wanakuja kuwatembelea.
Ndio.
Aise, na ninyi mmeshawahi kwenda Canada?
Sisi ndo tunaandaa sasa hapa karibuni kitu kizuri, hope mambo yatakuja kuwa mazuri.
Okay, nasikia Uganda kuna Kitu kama ukabila kabila hivi. Je, nyinyi kwa wenyewe wenyeji, nyinyi wageni mnawezaje kuishi nao?
Ukabila si tu Uganda, ila sehemu zote ukabila huo upo, lakini inatofautiana na mtu na mwingine. Ya, ila ukabila haupo kivile jinsi watu wanavyofikiria. Ya, watu wako sawa. Ukiwa mgeni, Uganda ni nchi ambayo ni nzuri sana kwa kukaribisha wageni, wanapokea wageni vizuri, wanatamani kuishi na watu.
Umesema Uganda ni nchi nzuri sana kwa kukaribisha wageni, lakini tumeona kwamba Uganda wakishajua wewe ni mgeni, hata unapokwenda dukani wanakubadilishia bei, wanakuuzia bei kubwa sana, inawezekana hata mara mbili ya bei ya halisi.
Kwa gisi nimekuelezea hapo mwanzo, inatofautiana na mtu, unaona. So na hiyo ni mambo inahusu business. Kuna mtu ambaye si tu kwa wageni.
Mimi nakushukuru, asante sana, nimefurahi kwa kukukuta na kukufahamu. Tunakukaribisha Tanzania. Wewe sio Mkongo tena, wewe ni East Africa Mtanzania.
Ya, mimi Mtanzania mwenyewe kabisa, mbobezi wa Kiswahili mlomo.
Kabisa. Naona umetoka kabisa na sare za birthday ya Mwalimu JK Nyerere.
Ya, kabisa.
Tumefurahi sana. Karibu Tanzania, tunakusubiri Tanzania na tunakutakia uende Canada pia.
Asante sana. Nakuja kwenye kongamano. Asante.
Hapa tulikuwa kwenye breakfast, watu wanakunywa kunywa chai. Baada ya hapa then twende tukapande gari letu na tuelekee uwanjani Kololo. Ustazi umezingua, ustazi amezingua kabisa.
Ametuzingua.
Amenikabidhi jana mafaili, kafikia moja kwa moja kulala, hata hajakumbuka kwamba ana mafaili yake kwangu.
Wewe nakutia kwenye mfumo leo.
Kwa hiyo
Umezingua. Jana mambo alimzidi.
Mambo yaliingiliana.
Aliingiliana na anakwambia
Kaka Momo jana sijakuona site, jana sijakuona site.
kwa huku.
Ah, si ndio mzee wa majukumu?
Lazima na jana kwa kuna majukumu jana.
Kweli eh?
Mabalozi wamekuja wote wale. Jana mambo yalikuwa mazuri.
We, mambo yaliendaje?
Yalikuwa safi.
Lakini hata sisi kwetu pia mambo yalikuwa safi kwa sababu jana walikuwa wanamwenzi Mwalimu J.
Jana tumekula pilau na nyama.
Jana walikuwa wanamwenzi Mwalimu JK Nyerere, uongozi wa Mwalimu JK Nyerere.
Wewe
Vijana wanahamasishwa na namna vile JK Nyerere alivyokuwa anaongoza na wanawashawishi watu na viongozi wajitahidi kuiga mfano wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Hilo jema, hilo jema.
Yes, kwa hiyo tulipata kitu jana.
Kwa kweli.
Lakini pia sisi jana hatukushinda njaa. Walitukarimu.
Nasikia yani naomba usikumbushe, nimesikia hizo habari.
University of Makerere, yani walitukarimu vizuri. Umezipata eh? Kwa hiyo wewe achana habari za pilau.
Mumekula,
Sisi hatukuwa na pilau lakini tulikuwa tuna mambo mazuri sana.
nasikia mko na kitu buffet sana.
Vibaya mno.
Sasa wewe ni ndugu yangu
Unaona mambo ya Uganda, Watanzania umewaona, lakini Watanzania hawako nyumba.
kaja rais.
Niko na mheshimiwa mbunge hapa, ndo anaingia, mbunge wa timu.
Sasa ukienda rais wewe uvaa hivi tabaki kwenye uraiani. Ungekuwa umevaa vitu vyako nakupenyeza twende.
Labda ubebe reserve.
Umependeza dada, nimefurahi kukuona.
Ukimaliza kupewa mambo yetu unabadilisha na cheni, unabaki kwenye msimamo wako.